Watu kadhaa wamefariki kufuatia moto mkubwa ulioteketeza jengo la orofa 27 jijini London. Wajeruhiwa 50 wanatibiwa hospitalini. Familia 120 zilikuwa zinaishi humo na haijulikani idadi ya watu waliokuwemo katika jengo wakati moto huo ulioanza saa 6 usiku. Chanzo cha moto hakijabainika. Maafisa jijini London wameutaja kuwa mkasa mkubwa. Mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions ametoa ushahidi wake mbele ya kamati ya Seneti inayohusika na ujasusi na inayochunguza muingilio wa Urusi kwenye uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Amekataa kuhusika wala kujua mahusiano ya Urusi na timu ya kampeni ya Trump.
Director Comey was able to provide great detail about that day.
Aidha, amekataa kuelezea kamati hiyo mazungumzo kati yake na Rais Trump. Mshukiwa wa uhalifu wa kivita na kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda kutoa ushahidi katika mahakama ya kimataifa ICC. Ntaganda mwenye umri wa miaka 43 ataelezea jukumu lake alipokuwa kamanda wa kundi la wapiganaji la FPLC kati ya mwaka 2002 na 2003. Alikana mashtaka ya uhalifu wa kivita na kibinadamu. Alituhumiwa kuamuru mauaji dhidi ya mamia ya watu wa makabila mengine. Njaa inawahangaisha watu kaskazini magharibi mwa Sudan Kusini kutokana na ukame. Viwango vya juu vya utapiamlo vimetokea katika jimbo la Bahr el Ghazal. Umoja wa Mataifa umesema misaada ya chakula inahitajika kwa haraka katika miji miwili ya eneo hilo. Na maafisa wa kodi nchini Hispania wamemshtaki mchezaji wa kandanda wa Real Madrid Cristiano Ronaldo kwa kukwepa kulipa takriban euro milioni 15 za kodi. Adaiwa kubuni mfumo wa kuficha mapato yote anayopata kutokana na sifa zake.